Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, bwana hujambo na habari wakati huu, habari ambazo zimetufikia kwa wakati huu ama si, masaa machache yaliyopita ni kuhusiana na CEO wa Simba ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Taarifa za chini chini zinaeleza kuwa kwamba huenda muda si mrefu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, ikamfungia mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kujihusisha na masuala ya soka. Sababu kubwa inaelezwa kuwa ni kuhusu ule mkataba wa GSM na TFF kuvunjika. So Barbara anachukuliwa kama ndiyo sababu ya yote yale. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo tunakumbuka siku ama miezi kadhaa ama wiki kadhaa zilizopita mkataba wa udhamini wenza wa kampuni ya GSM waliingia na TFF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaidhamini ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini nikwambie tu kwamba mdhamini mkuu wa ligi kuu Tanzania bara tunamtambua kwamba ni NBC. Lakini baada ya hapo TFF walitangaza nafasi za udhamini wenza kama wanaweza kujitokeza, basi GSM wakajitokeza na wakaomba ama wakahitaji wao wakae katika upande wa mkono wa kushoto wa klabu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Lakini kutokana na makubaliano hayo bwana, TFF walipokea mkataba huo na kuweza kusainishana na mwisho wa siku wakaingia na ukaanza kufanya kazi. Changamoto ilikuja pale ambapo wekundu wa Msimbazi Simba kama tunavyojua wao walikataa mkataba huo kutokana na kwamba walidai kwamba hauna maslahi na mkataba ukiutazama haupo kihaki kabisa, nao wakakataa dili hilo na kuambia kwamba wao hawatakubali udhamini wa GSM kuwadhamini wao kwenye ligi kuu na hawakubali udhamini wa GSM wa kuwa wadhamini wenza wa ligi kuu, bali wao Simba watamtambua NBC kama mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa mwaka 2021 22. Lakini kuambie tu kwamba moja ya watu ambao walionekana wapo kipaumbele sana ndani ya klabu ya Simba ni CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, ambaye tunakumbuka kwamba alikataa hilo swala Simba kuweza kuvaa logo ya GSM na akidai kwamba GSM na TFF mkataba wao haupo, yani haujakamilika na natakiwa uchunguzwe kwa kina zaidi. Na taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi ni kwamba huenda Barbara Gonzalez akafungiwa kutojihusisha na masuala ya soka kutokana na kwamba ni moja ya watu ambao ama ni sababu kubwa inaelezwa kuwa ni kuhusu ule mkataba wa GSM na TFF udhamini wenza wa ligi kuu la Tanzania bara. Lakini kwambie tu kwamba nakumbuka Simba kwenye masuala ya opportunity walishaondoka na sasa wanachokiangalia zaidi ni masuala ya preference, kwa sababu Simba ni klabu kubwa, Simba ni brandi kubwa, na Simba kutokana na level ambayo wameifikia na mkataba ambao GSM walikuja nao, kwa upande wa Simba liona hawana na nafasi ya kuweza kupokea mkataba huo. Lakini kuambie tu kwamba katika eneo ambalo GSM walihitaji kukaa kwenye jezi ya kila klabu ni sehemu ambayo tayari klabu ya Simba wanamdhamini ambaye tunamfahamu kwamba ni Aluminium Profile ambaye anadhamini mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Simba katika upande huo wa jezi ambao tayari Simba ama GSM wanahitaji wao wakae ili waweze kufanya nini, kuendelea kuidhamini ligi kuu. Lakini unakumbuka kwamba siku kadhaa GSM walikuja kujitoa katika udhamini huo na kuhakikisha kwamba kutokana na kwamba baadhi ya klabu kuto ama kutofuata yale makubaliano ya kimkataba na kufanya wao kuvunja mkataba na TFF na kujiondoa udhamini wenza wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Na hapo ndipo utata ulipoanzia, na hapo ndipo watu wengi walikuja kuamini kwamba nguvu ya Barbara Gonzalez basi imeweza kupenya, imeweza kufanya jambo ambalo pengine limenusuru baadhi ya vilabu. Lakini pia baadhi ya vilabu vilitoa taarifa kwamba hela za GSM hawajawahi kupokea, lakini tayari logo yao wameshaweka na wamemtangaza. Pengine utaratibu gani ambao utafuatwa kuondoa logo ya GSM kunako katikati jezi za kila timu za timu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu? Lakini pia utaratibu ni kwamba kuna baadhi ya timu ambazo jezi ile logo haijabandikwa bali imeshonwa, lakini kutokana na hali halisi jinsi ambavyo tunaiona, ndo hali ambayo inaendelea. Baadhi ya vilabu havijatoa hiyo logo, lakini licha ya kwamba baadhi ya vilabu tayari vinadhaminiwa na klabu kama Namungo, lakini pia klabu kama Coastal Union, bila kusahau klabu kama Yanga ambao ndio wanaodhaminiwa na GSM. Lakini kutokana na hali halisi jinsi ambavyo inaendelea, kutokana na hali halisi ambavyo taarifa zinatoka za chini chini, ni kwamba Barbara Gonzalez huenda akafungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutokujishughulisha na masuala ya soka kabisa. Pengine acha tusubiri nini ambacho kinaweza kujiri, nini ambacho taarifa gani ambayo TFF atakuja nayo kuhusiana na hatima ya Barbara Gonzalez ambaye ndiye mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Ndiye pia najua kwamba ni moja ya watu ambao wamekuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye soka. Lakini pia nakumbuka Simba imefanya vizuri kutokana na brand yao, ndio maana waliamua kukataa mkataba wa GSM kwa sababu waliona hauna manufaa kwao na wala hawaupi nafasi ya wao uweza kukubaliana na bodi nzima ya klabu ya Simba, uongozi mzima wa klabu ya Simba. Lakini kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba, Simba kwa hivi sasa walishaondoka kwenye opportunity, wanachoangalia ni preference, wanaangalia walishaacha kuangalia masuala ya fursa, bali wanabaki wanaangalia vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wao waweze kujikimu katika masuala mbalimbali. Tunakumbuka hata kwamba mkataba wa GSM ni mkataba ambao kila klabu kwa misimu miwili inapata milioni 120, kwa kila msimu ni milioni 60. Lakini kutokana na hali halisi Simba waliona kabisa kwamba aluminium profile kwa kile ambacho wanakitoa wala hakilingani na kile ambacho na GSM wamekiweka. Lakini pia ukiangalia GSM pia anatengeneza jezi katika klabu ya Yanga, lakini wao pia huku ya Simba wana Fred Vunjabei ambaye ndiye anatengeneza jezi zao. Thamani ambayo ameiweka Fred Vunjabei kwenye klabu ya Simba hasa kwenye utengenezaji wa jezi ni zaidi ya bilioni 2 na pointi kadhaa. Lakini huku GSM ambaye anatengeneza jezi kwa upande wa klabu ya Yanga anataka kuweka milioni 120 kwa miaka miwili, kitu ambacho hakina maana, hakina mantiki kwa klabu ya Simba wala hakina advantage yoyote. Kwa hiyo hicho ambacho ndicho ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho Barbara Gonzalez aliamua kukataa mkataba huo na kuufanya na kutupilia mbali. Simba walikataa pia hata kukaa kwenye mabango ya GSM baada ya kwenye press conference, lakini mambo yakawa magumu, ndo hali halisi. GSM wakaamua kujiondoa kwenye udhamini wenza wa ligi kuu NBC Premier League. Lakini kwambie tu kwamba hii ni taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini nami nimeamua kukupenyezea. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu hapo, uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates mbalimbali ambazo zinaendelea, nasi tupo karibu yako kuhakikisha kwamba unapata zile za motomoto zaidi. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @almanus Somba. Shukran.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.